Shalom, naitwa Pastor Jonas Msoma. Nimepata neema ya kumtumikia Mungu kanisa la ABC Global chini ya babangu Bishop Dickson Cornel Kabigumila. Niko na ndugu yangu huyu ambaye Bwana alitupa neema, tulitumwa pamoja, tukaanza huduma pamoja, na hata vitu vingi ambavyo umeona mimi nikiwa na vishare, tuna experience ya pamoja. Tumeona Mungu akiinua watu kwa pamoja. So ndo maana tukakutangulizia somo la kwanza, tukazungumzia namna ambavyo Mungu anainua watu, na pale tuliangalia njia ambazo mwanadamu anahusika kufanya ili ainuliwe na Mungu, sehemu ya mwanadamu. Lakini leo tuna sehemu ya muhimu zaidi ambayo ni sehemu ya Mungu, mifumo ambayo Mungu anaitumia kuwainua wanadamu, systems, njia ambazo yeye sasa ndo anazitumia, kwa maana kwamba hata kama unafanya hivyo vitu, ila kama haupo kwenye hiyo mifumo ni ngumu, yes, ni ngumu kuinuliwa na Mungu.
Forget it.
Apostle Sospeter Japhet Ndabaha, nimetangulia kutaja jina lako, lakini utajitambulisha vizuri labda kwa sababu wewe ndo mlengwa hasa ambaye nataka ututajie hiyo mifumo, naamini utakuwa una maneno machache ya kutanguliza kabla hujaendelea. Karibu.
Ya Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Sospeter Japhet Ndabaha, kama alivyotangulia kunitambulisha rafiki yangu kabisa, mtu asiye na hila moyoni. Ya mimi ni mchungaji, nachunga kanisa la ABC Global Mbozi, na kwa dakika chache last time tulizungumza kwa habari ya personal traits, sifa ambazo mwanadamu anapaswa kuwa nazo ili aweze kuwa qualified. Kuna ile mtu anasema Mungu ameniinua nilikuwa sina vigezo. Huo ni uongo, ulikuwa na vigezo.
Yes.
Anasema wanadamu wanaangalia muonekano wa nje, lakini Mungu anaangalia moyo.
Muonekano.
Kwa hiyo you never knew kulikuwa na traits za ndani ambazo ulikuwa nazo na uliziportray, unyenyekevu, moyo mkamilifu, upendo, bidii ya moyo ndio vilifanya Mungu akakuqualify mahali, lakini usije ukasema ni neema ya Mungu, nilikuwa sina vigezo. You had qualification, labda haukujua. Ndio zile fuatilia video zile ambazo tulitangulia kuzitoa.
Yeah, sure. Mtu ana uwezo lakini hajui kama ana uwezo.
Sasa kwa awamu hii tutazungumza kwa habari ya mifumo, kwamba ile kwamba unajua kucheza mpira halafu uko kwenye kiwanda cha kuoka mikate haimaanishi uwezo wa kucheza mpira utaonekana. Maana yake lazima uwe kwenye mfumo sahihi unaoendana na nini na kile ulichonacho.
Sure.
Yes. Kwa maana yake unaweza kukutana wewe ni bidhaa nzuri lakini ipo kwenye mashine tofauti, mashine ambayo sio sahihi.
Yeah, sure.
Unaona, wewe ni mpunga uko kwenye mashine ya mahindi.
Yeah, sure.
Uwezo ukawa product ambayo ni effective. Kwa namaanisha nini? Maana yake anaandika anasema hivi. Kusoma kitabu cha Mathayo sura ya 5 anazungumza ya kwamba mtu hawashi taa na kuiweka chini ya nini?
Fish.
Chini ya pishi.
Yes.
Chini ya pishi. Kila awashaye taa huiweka juu ya kiango.
Kiango.
Pishi na kiango ni mifumo yenye kazi mbili tofauti.
Yeah, sure.
Maana yake unaweza ukawa taa inawaka taa na ina nuru nzuri, lakini iko chini ya mfumo ambao sio sahihi.
Yeah, sure.
Unaona, so maana yake taa ili iweze kuangazia wote ambao wako ndani, siri ni nini? Ni kuwa chini ya kiango. Sasa kwa dakika chache, the fact that una kitu, una sifa zote za kuwa juu, haimaanishi utakuwa juu. Kuna andiko moja, mtu ambaye kitabu cha Mhubiri anazungumza, anasema mimi nimeona watumwa wamepanda farasi, hawana sifa ila wamepanda farasi, hawana vigezo ila wamepanda, lakini wenye sifa na vigezo wanatembea kwa miguu.
Anashangaa. Basi. Alafu wafalme.
So ni nini kosa la hawa wenye sifa na vigezo? So there are a lot of qualified men, yet they are not on the particular systems for them to impact the generation. Kuna watu wanajua kuimba lakini sasa hivi wako wapi? Wanalima nyanya. Kuna watu
Yeah, sure. Yes.
wanajua kuongoza, sasa hivi wako wapi? Wako stendi. Akijitahidi sana anakuwa kiongozi wa wale wa bodaboda stendi. Simaanishi ni level ndogo, lakini namaanisha kwamba uko sehemu fulani, lakini uko kwenye mfumo ambao uko sahihi. Sasa mfumo wa kwanza ambao Mungu ambao inafanya mtu aweze kuwa juu unaitwa ni mfumo wa nyumba ya Mungu, kutumika kwenye ufalme wa Mungu. Hilo ni jambo la kwanza na ni very critical. Maana ambavyo Mungu amedesign maisha, amedesign maisha ya kwamba sisi tuje hapa kutumika kuufanya ufalme wa Mungu uenee. Huo ndio mtazamo wa kwanza na wa msingi, foundational mentality of God on earth. Kwa amemleta mwanadamu afanye nini? Afanye kuijaza dunia. Ukisoma kitabu cha Habakuki anasema sura ya 2 mstari wa 14 anasema tuijaze dunia na maarifa ya utukufu wa Mungu. Maana yake the intentions is not you kulala vizuri na kula vizuri. Lengo ni ufalme wa Mungu uweze kupata kuwa na expression kwenye kila eneo.
Kwene.
So ni namna gani sasa tunaweza tukatumia huu mfumo? Maandiko anasema hivyo, mlima wa nyumba ya Bwana umeinuliwa juu ya milima yote. Isaya sura ya 2 mstari wa 1 mpaka wa 3.
Umeinuliwa juu ya milima yote.
Yote.
Maana ukiwa kwenye mlima huo uko juu ya milima yote. Lakini pia kutumika kwenye mlima wa nyumba ya Bwana, kwenye ufalme wa Mungu, kunapotea kitu gani? Maandiko anasema hivi, mtu yoyote akitaka kuwa mkuu, akitaka kuwa wa kwanza, do you need to become great? Unataka kuwa wa kwanza, unataka kuwa juu, unataka kuwa mtu ambaye hawafanyi chochote isipokuwa upo? No, unapaswa hicho kipawa ulichonacho, hiyo neema ulionayo, hiyo sauti ulionayo, hiyo akili ulionayo uitumie, anapaswa uitoe kuwatumikia watu wengine.
Yes. Yes, sure. Kwa maana kwamba mchungaji, unachomaanisha ni kwamba hakuna namna mtu anaweza akafanikishwa na Mungu kama hatokaa katika mfumo wa akili ya Mungu, kwa sababu Mungu anasema kwamba miji yangu itaenezwa kwa kufanikiwa.
Sawa.
So ili mtu afanikiwe lazima akae kwenye mji wa Mungu ambao ndio umesema nyumba ya Mungu, si ndio?
Haleluya. Yeah, sawa. Manake mtazamo wa kwanza ni mtazamo wa kufanyaje? Mtazamo wa utumishi.
Utumishi.
Mtazamo wa utumishi. Utumishi kwenye ufalme wa Mungu, kila kitu, kila eneo, it is destined for service.
Sasa hapo mchungaji, mtu anaweza akauliza, ina maana ni lazima niwe na mimi niwe namtumikia Mungu madhabahuni, ni lazima na mimi niwe mchungaji, niwe mtume, niwe nabii ndo niingie, ndo nitakuwa nimeingia kwenye mfumo wa kufanikishwa na Mungu?
Yes, najua ni lazima wewe uwe kwenye kwanza madhabahu ya Bwana. Sababu nikikutoa kwenye madhabahu ya Bwana utafikiria labda unaweza ukashinda tu stendi, unauza maparachichi alafu kanisani hatukuoni. Kwanza kwenye madhabahu ya Bwana, on the altar of the living God. Kwa nini hapa duniani ni battle, ni ama uinuke kwa kupiga magoti mbele ya ufalme wa giza.
Okay.
Shetani anamwambia Yesu ya kwamba nisujudie nami nitakupa hivi vyote, lakini pia anamwambia, akampeleka juu ya mnara, akamwonyesha dunia nzima. Yes, shetani anaweza akakuchukua akakupeleka juu ya jambo fulani, lakini niambie mwisho wake.
Yes.
Kwa maana yake nini? Maana yake Yesu alikuwa anajua imeandikwa umsujudie Bwana Mungu wako. That's the principle. Maana yake this is the master key. Whenever you violate this, all other principle will become invalid.
Yes.
Usipoweza kuwa na service, utumishi, mtazamo wa Mungu alionao kwamba okay, niko hapa kwa sababu ya Mungu, niko hapa kwa sababu ya ufalme wa Mungu, nimepata kazi ya ualimu kwa sababu no, hata mshahara naopata it is for the kingdom of God.
Yes.
Utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na hayo mengine mtazidishiwa. Nini? Ukuu ni mazidisho, heshima ni mazidisho.
Yaani ina maana ni sana mtu ambaye anaenda kununua mafuta, wakikupimia kwenye kibaba kile anakuwekea nyongeza.
Yes, anakuwekea nyongeza.
Sasa watu wanatafuta nyongeza badala ya mafuta yenyewe halisi ambayo yanatakiwa kupimia.
Ni package. Kuna vitu saba ambavyo viko kwenye package ya watu ambao wanamtumikia Mungu. Vimeandikwa kwenye kitabu cha Ufunuo sura ya 12 kuanzia wa 9 na wa 10. Vipo. Kuna heshima, kuna utajiri, kuna utukufu, kuna nguvu.
Yes.
Hivyo vyote vipo. So unatafuta utukufu wapi? Unatafuta utajiri wapi? You know, kipaumbele ni wewe kutumika kwenye ufalme wa Mungu. Ufalme wa Mungu ndo kiango chenye ukiweka nuru yako hapo lazima itangaza. Maandiko anasema sisi ni miji. Yaani wewe sio mtu. In the realm of the spirit, kwenye ufalme wa Mungu you are the city. Je, hapa Tanzania kuna miji mingapi?
Sisi tuinuliwe.
Hata kuna mikoa sio miji. Miji ipo michache.
Miji kama mitatu minne tu hivi.
Lakini Mbeya, Mwanza, Dodoma, miji sio yote.
Arusha hivi, Dodoma na Dar es Salaam.
Kuna mikoa lakini miji sio yote.
Yes.
Lakini wewe ni mji, halafu ni mji ambao uko juu ya mlima.
Hauwezi kustirika, hauwezi kufichika.
Sasa ni mlima gani? Ni mlima wa nyumba ya Mungu.
Amen.
Amen. Sawa. Na jambo lingine labda kama una jambo la kuongezea kwenye eneo la yes.
Nilikuwa nataka niongezee kidogo, lakini mambo ambayo nilikuwa nataka niongezee naona tumeshazungumza. Kwa sababu ya muda, nafikiri ungetaja jambo lingine ambalo ni mfumo mwingine ambao Mungu anautumia ili kuwainua watu, kwa maana haupo kwenye huo mfumo haujafanikiwa kuinuliwa na Mungu. Karibu sana.
Hallelujah. Forget it my brother. Ninakwambia kabisa, sahau kuwa juu kama hapo kwenye mfumo unaitwa biashara. Mungu ni Mungu ambaye yuko business oriented.
Okay.
Anasema mimi ni Mungu nikufundishaye ili upate faida.
Amen.
So he teaches you so that you can do business with what you have.
Kabla hujaendelea mchungaji, ndio maana unanikumbusha inasema ufalme wa Mungu. Yaani tabia ya Mungu, ufalme wa Mungu umefanana na bwana mmoja ambaye ni mfanyabiashara. Mathayo 25.
Sawa, wow, powerful.
Akafika pale akaenda akaweka talanta. Ile talanta pale, Talanta ni fedha.
Yeah, yes.
Talanta moja ilikuwa ni sawa na shilingi 5,000 kwa sasa.
Hallelujah.
Aliwapa watu, mmoja akampa talanta moja, mwingine akampa talanta mbili, akampa talanta, alafu alikuja akarudi kudai faida.
Maladaba. Sawa.
So unachokisema kwamba ni lazima uwe kwenye mfumo wa biashara ni kweli kabisa, mchungaji. Endelea.
Yeah.
Nilikuwa na.
Kwa hiyo Mungu yuko profit minded. Kwa yeyote ambaye hafanyi chochote katika muktadha wa biashara, hata kwenye huduma. Unajua kwenye huduma anasema mara wengine wanageuza huduma kama biashara. Niambie ambao hawageuzi huduma kama biashara, kama huduma zao zinakuwa. Maanake lazima ujiulize, je, hili somo na wafundisha linawapa faida gani?
Yes.
Je, kanisa ndani ya mwaka mmoja limeingiza faida gani? Limepata hasara tu au kuna faida imeongezeka?
Yeah.
So you must be profit minded. Na hapo ni kwenye mfumo, platform inaitwa business. Business is the system, ni mfumo. Kila mtu ambaye yuko juu, uliza anachokifanya, anakifanya katika muktadha wa biashara. Anatoa, anapata faida. We haujui, waulize wanafunzi wa Yesu, wale wanafunzi 12. Hawakusema kwamba huyu kwa kuwa ni Bwana wetu, ni mtetezi wa ulimwengu, ngoja tumfuate tu. No, walimuulizaje?
Waliuliza tumeacha vitu vyote, tutapata nini? Sisi tumeacha wake zetu.
Je, huo ni mtazamo wa biashara, sio wa biashara?
Hiyo ni biashara kupata faida.
Kwa hiyo usifanye chochote kupoteza muda, it's a matter of business. Na biashara ikoje? Biashara ndo ile kanuni ambayo naziita foundational commandment for any business, for anything you are doing as a business, ili upate faida. Yapo mambo kama matano, yapo mambo matano ni foundational commandment ya lazima mtu awe ameokoka ama hajaokoka, akiyafanya hayo atakuwa juu. Jambo la kwanza anaitwa zaeni.
Yeah.
Zaeni. Jambo la pili, ongezeka. Jambo la tatu, tiisha. Zaeni mkaongezeke. Anaendelea anasema mkaitiishe nchi na
Alafu miliki,
kumiliki, mkatawale.
alafu mkatawale. Ndio ile unakuta mtu anaitwa Mtawa Enterprises. Huyo Mtawa Enterprises anafahamika Mbeya nzima, ametawala Mbeya kibiashara.
Kwa hiyo ile kwamba una duka moja frame ndani ya miaka 10, uko kinyume na watu wanaoenda juu.
Yeah, sure.
Umefungua, umeanza jambo moja, inapaswa ule uwezo ule uliotumia kuanza hilo jambo la kwanza uongezeke, uzidi kutawala, uzidi kutawala na kutawala tena. So watu wengi sana ambao ni matajiri, kampuni ambayo ya Vodacom iliyoko hapa Tanzania, Kenya ipo,
Yeah, sure.
South Africa ipo. So ile kwamba unafanya jambo fulani biashara au huduma, huwezi ukafanya huduma umejifungia tu Uyole. Sio, unaweza ukafikiria unataka tena kufika wapi? Kufika Mbalizi.
Yeah, sure.
Unataka kuwafikie tena watu wapi Mbalizi? Unafikiaje mitandaoni? Unafikiaje ngoja niende redioni?
Yeah, sure.
Unaanza kuongezeka. That's a business mentality. So ni ile kwamba kila unachokifanya kinakuwa katika mtazamo wa biashara. Hiyo ni platform. Mimi nina huduma, I'm a leader. Nina kipawa, naweza nikafundisha. How do I multiply what I have? Ndio ile nimezaa, nimeanza, naanza kuongeza. Ndio hivyo naanza nikarekodi audio. Ninaanza kuongezeka na kutawili. Unaona? Naanza kusoma vitabu, siwezi nikapoteza muda nakaa nasimama narekodiwa, nasema na naachilia nuru afu ni kukupotezea muda. Nasoma vitabu, I learn why. Najaribu kutawala na kuongezeka kwenye eneo hilo. Na jambo lingine ambalo
Mchungaji, umenikumbusha hapo, nilikuwa nataka niangalie andiko hapa kwenye kitabu cha Yohana sura ya 15 mstari wa 8.
yes.
Anasema hivyo utukuzwa Baba yangu kwa vile mzaavyo sana, nanyi mtakuwa wanafunzi wangu.
Wow. Powerful.
Kwa hakuna ambaye atakuwa mwanafunzi wa Yesu kama hazai sana.
Kawahazai.
So hauzai sana, wewe hauko kwenye kundi.
Hey.
Sio tu kuzaa,
Lasoplakatea mandagabai.
mzaavyo sana, haujazaa sana, wewe sio mwanafunzi wa Yesu.
Forget it. Kwa hiyo ni mfumo, chochote ulichonacho unazaa sana. Na kuzaa sana, umezaa mara cha kwanza, unazaa tena mara ya pili, unazaa tena mara ya tatu. Kwa hiyo business ni mfumo, na Mungu ni Mungu ambaye anataka kabisa vitu viongezeke, visibaki pale pale. Jambo lingine ambalo ni mfumo ambao unamfanya mtu awe juu, ni mfumo unaoitwa watu.
Ndio.
Watu ni mfumo, watu ni mifumo inayotembea, watu ni maabara, ni library zinazotembea, watu ni shule zinazotembea, watu ni madaraja yanayotembea. Kuna daraja liko sehemu moja, lakini kuna watu wanaitwa watu.
Yeah,
So men are systems. Chochote unachokiona kimejengwa na mtu.
na watu.
Kimejengwa na nani? Na mtu. Lakini aliyevijenga vitu vyote ni nani? Ni Mungu. Ila kila kitu duniani kimejengwa na mtu. Kwa hiyo watu ni mfumo. Unakutana mfumo wowote, kuna mtu alitengeneza ukawepo.
So manake namna unavyohusiana na watu itaamua utafika wapi. Hapo ulipo ni jumla ya ulivyo ya watu ambao ulipita mikononi mwao.
Yeah, sure.
Aidha ulipita kwa mchumba wako, mpenzi wako akakupiga matukio mabaya, ndio maana sasa hivi uko makini sana.
Yeah, sure.
Ama ulipita kwa majambazo akakupiga bakora, ndio maana kwako umeweka hata CCTV.
Baada ya kupigwa tukio na yule jamaa, siku hizi naona wanafundisha mahusiano kabisa. Mwisho wa siku watu wamekuwa sababu ya wewe kumzalia Mungu matunda kwenye eneo hilo.
Mahusiano kabisa. Unaona? Lakini wawe ni wabaya au wema, ni kwamba walikuwa ni mfumo wa kukufanya ufike mahali. Yusufu tunafahamu habari zake.
Yeah, sure.
Mwisho wa mambo yote anatoa mfano mmoja, anasema ndugu zake wanasikitika, oh, tulikuua, tulitaka tukuue. Akawaambia msiogope, Mungu aliyakusudia kuwa mema. Unajua, naweza nikakukataa hata mimi ni hapa ni mchungaji nikasema ondoka, sitaki kuwa na mawasiliano na wewe, namba yako napiga sipokei, lakini Mungu analikusudia kuwa na jambo jema. Anakufundisha wewe pia kumtumaini Mungu ukiwa peke yako. Kwa hiyo tunagundua kwamba watu ndo wanaowachonga watu, ndo wanaowatengeneza watu, ndo wanaowafikisha watu mahali. Kwa hiyo hekima yako na juhudi zako, anasema tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wangapi?
Wote. So, kuna wale watu ambao wanasema, mi bwana, mi kama anielewi, tajua mwenyewe bwana, mimi naendelea zangu mbele.
Watu wangapi? Wewe ushakwenda na maji.
Lakini kuna wale watu ambao hawataki kujitiisha chini ya watu pia.
Sawa.
Yani wao wanaamini baba yao wao ni Mungu na watafika pale kwa sababu tu Mungu yupo, wasijue kwamba Mungu anatumia watu.
Yes. Sasa huo ni mfumo ambao ni very critical na mahusiano yako na watu, tafuta kuwa na exposure. Usiishie tu kujipendekeza kwa watu, lakini hauna exposure kuaminika na watu ambao wako juu, watu ambao wako level zako na watu ambao wako chini. Hao ni madaraja matatu ya watu: watu ambao wako chini yako, ambao uko sawa nao, na watu ambao wako juu yako. Yeyote ambaye atakao unamzidi umri ana matokeo kukuzidi, unapaswa kujifunza kutoka kwake. Kwa hiyo watu ni mfumo ambao unafanya kila alichonacho mtu, hata kama ni kidogo, aweze kuamini na kukutambulisha mahali fulani.
Mchungaji, kuna jambo moja hapa nimelikumbuka. Kuna watu wanashindwa kuelewa hili swala la matumizi ya watu kama Mungu ni mfumo wanaotumia. Kwa hiyo wanakuwa wana unyenyekevu feki, wanatengeneza unyenyekevu feki. Hii nimeona hasa kwa watumishi wa Mungu na vijana ambao wanakuwa wanatembea na Mungu, hasa mabinti wana hii tabia, yaani ananyenyekea, unajua tabia ya ajabu sana.
Sawa.
Unakuta mtu ananyenyekea baba wa kiroho, alafu kule akirudi nyumbani kwa mume wake anamtukana, akirudi kwa mume wake anaishi nayo vyo.
Oh, wow.
Au unakuta mwingine ananyenyekea mtu fulani, anaheshima kanisani au kwenye maeneo fulani au baba wa kiroho, lakini linapokuja swala la watu wenzake ambao yuko nao level sawa, au wengine kwa namna fulani kwa macho ya kawaida wanaonekana amewashinda kitu, anawadharau. Mimi nakumbuka kuna mtu fulani sasa simtaji mtu.
Sawa.
Unajua hata yule mwanamke ambaye alikuwa anatoka na damu kwa miaka 12 hakutajwa, kwa maana kwamba kwa sababu ni jambo la aibu, inabidi tulinde heshima ya mtu.
Hakutani. Yeah.
Mimi kuna mtu alikuwa anisalimii na nikimsalimia anijibu. Sasa hivi anaona nikipiga picha anapendeza.
Sawa, na tai nyekundu.
Watu heshimu watu my brother.
Heshimu watu. Ndugu yangu, mimi nimejifunza.
Petro anasema heshimuni watu wote.
Unashangaa mtu ana vipawa na karama, mbona Mungu amuinui? Maombi mengi, mbona Mungu amuinui? Kumbe anaigiza unyenyekevu.
Yeah, sure.
Akimwona baba wa kiroho anatamani hadi kutambaa. Lakini kuna watu ambao ni washirika wenzake kanisani,
Anawadharau.
anaona kama junks, hana heshima. Mimi nimejifunza hata sisi vijana wa kiume ya kwamba huwezi uka proclaim kwamba mimi ni mke wangu ndo nitampenda, wakati dada yako au msichana mwingine kama ambaye yuko kwenye maisha yako hauonyeshi upendo. Huwezi ukawa binti unasema mimi nikiolewa nitamheshimu mume wangu, yani atakuwa mpaka anachoka heshima, anachoka utii, wakati kaka yako haumtii, baba yako haumtii. That's a very foolish habit. Usiigize unyenyekevu, be humble to all people of every class, na utashangaa kuna vitu hautaomba. God himself juu pata kuita. Kwa nini hujaigiza unyenyekevu kwenye eneo la kuhusiana na watu?
Yeah, sure.
Yes. Sa aha.
Mtumishi wa Mungu, Mungu akubariki. Labda tusikae sana kwenye ile eneo la watu. Naamini hata kama hatuwezi kugusa sana kwa kila mtu kulingana na anavyohusiana na watu, lakini Kama mtu anaelewa kabisa mimi kuna sehemu nilikuwa nazembea. Watu sasa hawa watu wenye tabia ya kunyenyekea watu baadhi. Akimuona leo mtu anavaa ndala, anavaa ndala, anamdharau, asijue yule anayevaa ndala baada ya mwaka mmoja ndo atakayevaa viatu.
Watu wa juu. Haleluya.
Heshimu watu wa kila namna, usiigize unyenyekevu.
Haleluya. Sawa.
Mchungaji, twende kwenye mfumo mwingine ambao Mungu anautumia.
Mfumo mwingine ambao Mungu anautumia, it is the system. Mfumo mwingine unaitwa grace. Neema sio fundisho kama ambavyo umejua. Neema ni mfumo. It is the system. Neema ni mfumo ambao Yesu mwenyewe alipokuja duniani, maandiko yanasema alikuwa amejaa neema.
Yes. Amejaa neema,
Amejaa neema. Ni mfumo ambao Mungu anautumia kutoa chochote kilichoko gizani kuja nuruni, kutoa chochote kilichoko chini kwenda juu. Anasema huwainua wenye, huwapa neema wanyenyekevu.
wanyenyekevu, ya sure.
Na wanyenyekevu anafanyaje? Anawainua. Do you see? So moja ya watu ambao walikuwa wako chini, walikuwa ni wa kawaida, lakini Mungu akawainua ni nani? Ni Paulo. Hata mimi hapo unaponisikiliza na kuniona, I'm telling you, I am fully submitted to this system called grace. Neema sio, ni zaidi ya neno au fundisho.
Paulo akasema kwenye sura mstari wa 10 wa sura ya 15 kitabu cha Wakorintho wa kwanza, akasema nimekuwa hivi nilivyo kwa neema ya Mungu.
Wow. Kwa neema, kwa neema, kwa neema ya Mungu.
Ya Mungu, ya Mungu, ya Mungu.
Maana yake kuna vitu vingi alikutana navyo, lakini baada ya neema ya Mungu akawa vile alivyo, ambapo kila mtu alikuwa anampa heshima. So neema ndo imeshikilia sasa hatima ya mtu yoyote anayepataka kufika juu. Neema ndo inatoa hata baadhi ya kanuni ambazo ungezifanya miaka 20 unafanya ndani ya miaka 3.
Yeah, sure. Yaani kuna nafasi ya sisi kufanya. Unajua unaweza ukazijua kanuni zote kama zile tulizotangulia kusema kwenye video ile ya kwanza, kanuni mbalimbali ukazifanya, ukawa una vitu mbalimbali unavyo, lakini kama hakuna neema.
Grace. Hauwezo, hakuna mfumo unaoitwa neema.
Kwa mfano kuna watu mchungaji wana biashara na unakuta huyu ana duka na huyu ana duka, au huyu ana supermarket na huyu ana supermarket, ila mwenye supermarket A yeye anajitangaza sana, mwenye supermarket B hajitangazi, ila watu wanaenda.
Yes.
Hiyo ni neema.
Sasa ushajua neema ni critical na ni mfumo unayomfanya mtu aweze kuinuka juu. Ukiingia kwenye mfumo unaitwa neema unakuchakata. Neema haipo kinyume na kanuni. Jambo la mwisho kumalizia kulielewa hapo. Grace is not against principles. Ile kwamba unamwomba Mungu give me grace does not ignore the place of principles.
Labda mchungaji, mtu anaweza akajiuliza au akauliza, nawezaje kupata neema?
Okay, namna pekee ya kupata neema, kwanza kabisa unahitaji neema gani? Lazima ujue neema gani ambayo unataka.
Okay.
Unataka kufika juu upande gani? Hilo ni jambo la kwanza. Kwa hiyo jambo la pili, ukishajua aina ya neema unayohitaji, ni watu gani ambao wana kitu kama unachokihitaji.
Oh wow, yeah.
So ili uweze kupata neema ambayo watu wanacho, kwanza jambo la pili sio kwenda kupiga picha na wao, nenda kawaulize maswali wasikilize.
That's powerful. That's powerful.
Bwana Yesu aliweza kupata neema ya kuwa mtumishi wa Mungu kwa nini? Alipokuwa na miaka 12 alienda hekaluni akisikiliza na kuuliza maswali. Maandiko anasema maneno ya watu ni maneno yaliyojaa neema, words full of grace. So unapoongea na mtu, ile roho iliyomfikisha kule juu, ule wivu uliomfanya afike juu, unakuvaa na wewe unashangaa. Na jambo lingine ambalo linamfanya mtu awe na neema, neema inaongezeka kupitia bidii. Unaona ile kwamba neema fulani haijaongezeka, usipoanza kuwekea bidii kile ambacho umeanza kukifanya, utaishia kuendelea kutembea kwa miguu kama mtawala, wakati watumwa wako juu ya farasi.
Wow.
Neema nyingine ambayo inafanya mtu awe na neema ni kupitia maarifa.
God bless you.
Maarifa ni platform ya kufanya neema yoyote iweze kumanifest. Nisikilize, nuru yoyote ikiongezeka ndani ya mtu ni kama kwenye kitabu cha Isaya sura ya 60, inuka na uangaze maana nuru yako imefanyaje? Imekuja. The moment nuru yako inakuja, nuru ni ufahamu, ni ufunuo, inakuja, watu wanaanza kuyajilia maisha yako.
Wow. Wow.
Kuna vitu huhitaji advertisement. What you need is light.
Yes. Anasema giza litaifunika dunia alafu mataifa yatakujia wewe.
Niambie siku ambayo umefanya matangazo ya inzi kuifuata nuru.
Okay.
Mimi nikiwashaga taa naona kuna wale wadudu wanaifataga taa, lakini that I have not heard any sound, they just seeing the light, waniona tu nini?
Wow.
Nuru. So kuna vitu nimejifunza. Mimi nimejifunza kwenye la leadership in such a way I don't need to advertise myself kwamba oh, niiteni niwafundishe leadership. Mimi wananitafuta wananiambia brother come.
Talk to us about leadership. But mimi siwafahamu, hawanifahamu.
Na mtu kama mimi huwa nasema ni una neema ya leadership, lakini uko umetoa mbinu hapa kwamba umejifunza kiasi kwamba sasa ile neema ina manifest kwako kwa kiwango kikubwa. Yes.
Yes. Kwa hiyo jambo lingine ambalo linafanya mtu aweze kufika juu ni, nikimalizia tu, ni passion. Alafu tuingie kwenye mfumo mwingine, passion. Passion, gari yoyote hata kama iwe nzuri kwa kiwango gani, gari yoyote hata kama iwe nzuri kwa kiwango gani, kama haina mafuta itabaki pale pale. Yaani tukiweka hapa Harrier, tukiweka hapa gari gani yenye thamani, tukiweka hapa, hata isipokuwa na mafuta na mtu wa kuiendesha itabaki pale pale.
Ford.
So passion ni mafuta yatakayokufanya kwenye chochote ambacho unakifanya uweze kufika kule ambapo umekusudiwa. Jambo lingine kama mfumo, nimalizie tu, tataja mifumo kadhaa. Kuna mfumo wa elimu, educational system, kuna mfumo wa serikali, alafu kuna mfumo wa media pamoja na sanaa.
Yes. Yeah, sure.
Naona mtandao wa kijamii pamoja na sanaa. Nikianzia kwenye mfumo wa serikali, Bwana Yesu aliweza kuwa juu kama matokeo ya yeye kuwa na mahusiano mazuri na serikali. At the matter of fact, aliweza kuhukumiwa na serikali.
Okay.
Yaani bakora zile, wale walikuwa ni watu wa serikalini. Watu wengi ambao waliweza kuattain to the highest level, akina Elia, ni watu ambao waliweza kucontend na wafalme. So government is the system. Is the system ambayo yoyote akiweza kuengage na kupata na mfumo wa serikali, he will not end up on the bottom. Tunafahamu habari za Danieli. Danieli aliweza kuendure from one generation to another generation. Kwani? Kwa sababu alikuwa ni mtu ambaye ana extraordinary wisdom ya kuweza kukaa kwenye mfumo wa serikali. Unaona? Kunafahamu kwa habari ya kina nani? Akina Yusufu. Ni kwa sababu mifumo ya serikali ilimtoa gerezani. It is the system.
Okay.
The system. So the fact that una kitu fulani, learn how can you now intervene mfumo unaitwa serikali. Huu ndio mfumo, andika anasema kila mamlaka imewekwa na Bwana. Hii moja kitabu, kuna vitu Mungu anaweza asiviweke, lakini kwa swali linaloitwa serikali limewekwa na nani? Na Bwana. Ndio maana mtu anaitwa Musa akakutana na ushauri bila shaka ulitoka kwa Bwana, kutoka kwa baba mkwe wake anaitwa Yethro. Akamwambia sasa, wewe ili uweze kuwa na good governance system kwenye kampuni yako, kwenye huduma yako, weka watu chini ya mamia makumi. Ndio mfumo. Sasa angalia serikali nyingi zinafuata hapo, kuna wakuu wa wilaya, wakuu wa mkoa. Sasa wewe unakimbia hata kwenye vikao vya kijiji na unadai unataka kuwa mfanyabiashara mwenye sauti, unataka kupata fursa, unakimbia kwenye vikao fulani, tuseme vya wilaya, vya kata.
Kijijini kwenu.
Ni sawa, ni level iliyopo, lakini unapaswa kuwa hamo kwenye mifumo. As a matter of fact, utakuwa mtu mwenye sauti ambaye kimsingi hata huyo kiongozi ambaye hata kama ni waovyo atakuwa anajua kuna mfanyabiashara fulani yuko determined na amenyoka, serikali inaweza kanani. Na mfumo mwingine ambao unasaidia mtu aweze kufika juu ni mfumo unaitwa media. Kimsingi hata hapa tunakufundisha ni media
Yeah, sure.
na sanaa. Ulimwengu wa sasa hivi unaongozwa na media. Chochote kikitokea Marekani inafika ulimwengu wote, nadhani ndani ya dakika 5 hata.
Yeah, sure.
Ukifanya upuuzi wowote, taarifa zako zitasambaa ndani ya dakika chache.
Tena mchungaji hapo, japo huu sio mfano mzuri, ni mfano dangerous kidogo. Kuna wakati nimeona media zikiwa zinatumika vibaya, hata kwa mfano kwenye nchi yetu hapo unakuta sio tu nchi yetu, hata na nchi zingine wanachagua aina ya habari za kufikisha kwa watu ili kujenga imani ya watu juu ya jambo fulani.
Yes, kwa hiyo eneo la media. Na jambo la mwisho nikimalizia, ambayo namfanya mtu aweze kufika juu ni mfumo ambao ni mfumo wa watu ambao unakuwa exposed kwao, watu ambao unakuwa exposed kwao, maanake ni watu pia, watu ambao wako juu, wako kwenye mifumo fulani ambayo iko juu, watu ambao uko exposed kwao. Kwa hiyo ukiwa exposed kwenye watu fulani unajikuta uko juu. Sawa, asante sana. Nafikiri kwa hii mifumo michache itakusaidia wewe kuweza kufika juu. Lakini pia jambo la mwisho kama kumalizia, be mindful of the culture you are around, utamaduni ambao unauishi kama tabia na jamii ambayo imekuraise. Watu wengine wanaishia chini kulingana na jamii ambayo imewakuza, wanaishia chini kulingana na utamaduni ambao umewafundisha, wanaishia chini kulingana na aina ya tabia, na tabia inatengenezwa kutengea kwenye jamii na utamaduni ambao huyo mtu yupo. Hiyo yote ni mifumo ambao kulingana na kile ulichonacho ukijiweza kujiexpose ndo Unaweza kuwa juu. Sasa kwenye eneo la watu nimegusia kama mfumo wa watu ambao wako juu ni mifumo. Kuna watu wanapaswa kukutambulisha mahali.
Yeah, sure, nakumbuka unachokisema ni kweli. Unajua Yesu kwa nini aliwauliza wale Mafarisayo? Wale Mafarisayo walienda kumtega, wamjaribu. Wakamwambia Yesu alichowauliza, aliwauliza, na mimi nitawauliza jambo moja, kwamba ubatizo wa Yohana ulitoka kwa nani?
Sawa.
Na kuja kugundua Yesu kwa nini alilifaa hilo jambo ni kwa sababu Yohana alimtaja Yesu. Yohana alisema yule ambaye mtamuona kwangu anakuja, huyo ndo ambaye Mungu. Kwa wale hawakusema kwamba walikataa kusema wa Mungu kwa sababu gani? Yesu aliwatangulia kumtaja wao kwa sababu Yesu ndo aliyemtaja, I mean Yohana ndo aliyemtaja nani? Yesu. Kwa ina maana hata assessment ambayo Yesu alikuwa anaipata ni kwa sababu Yohana alishamtaja.
Kwa hiyo asante sana. Ipo mifumo mingi. Nafikiri hiyo ni very critical inayomfanya mtu chochote alichonacho hata kama kilikuwa ni cha kawaida awe asiwe mtawala ambaye anatembea kwa miguu, bali awe akazidiwa na watumwa ambao wamepanda farasi.
Amina. Mungu akubariki sana mtumishi wa Bwana.
Amen.
Ninaamini Bwana ataendelea kutumia kwa kizazi hiki, na labda sio tu nikutie moyo, hichi ni kitu ulicho nacho, jamii yetu itanufaika sana. Yaani kuna wakati unaangalia unasema watu wanakosa vitu kama hivi kwa sababu ya kupuuza vitu vidogo vidogo, lakini kitu ulichokibeba kwa kweli Mungu atakitumia, kama si leo basi ni kesho, na wala si mbali, na itakuwa ni manufaa kwa vijana wengi na watanufaika. Mungu akubariki sana ndugu mtazamaji na msikilizaji, asante kwa kuwa pamoja na sisi, na Roho wa Bwana, Roho wa hekima na ufunuo azidi kukaa juu yako, akupeleke kwenye ukuu na kuinuliwa kule ambako Mungu ametarajia. Asante sana.